Tumekuja hapa kama watu wa mkono wa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Wakati wa kampeni, timu yetu ya Kenya Kwanza ilizunguka katika kila pembe ya nchi yetu wakijadiliana na wananchi ili wajue zile shida, zile changamoto ambazo zinakumba wananchi. Na moja ya matokeo kutokea ambayo ilitokea katika hizo mazungumzo ni kwamba vijana wanataka wifi na wakina mama pia waliomba usaidizi wa wifi kwa masoko. Kwa hivyo leo hii tukija hapa tunakuja tu ili tunatenda zile ahadi ambayo viongozi wetu walipeana kwa wananchi. Leo asubuhi tumeanzisha digital laboratory huko Tongaren. Saa hii tuko hapa kwa hii maneno ya wifi. Kutoka hapa tena tunaenda Sangalo Institute pale kufungua digital hub ingine. Hii mtandao ya bure itasaidia wakina mama kufanya biashara. Siku hizi si lazima uonane ana kwa ana na mnunuzi za bidhaa zako. Unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, mnunuzi anaona, mnajadiliana, mnakubaliana juu ya bei, unaweka, wanalipa na M-Pesa, unaweka kwa pikipiki, inasukumwa kwa customer yako. Kwa hivyo nataka mtumie hii wifi kwa njia ya biashara. Vile vile vijana, hii wifi itawasaidia kwa maneno mingi. Last year, mwaka jana, rais alianzisha kitu inaitwa Open University. University mahali unaweza fanya masomo kupitia mtandao. Kwa hivyo tunaomba mtumie hii mtandao kwa upande ya masomo na vile vile kwa upande ya biashara. Itawasaidia kwa upande ya masomo. Ukiwa unafanya kwa matatu saa ile bado unangoja wateja, unaweza log in kwa shule university pale, unaendelea na klasi yako ukingoja wateja. Tukisonga mbele pia kwa hii eneo ya mtandao na digital space, tutafanya kazi na viongozi wenu kama Honorable Makali hapa kuweka kitu inaitwa digital hub katika kila ward, mahali vijana wetu na wasichana wetu wanaweza enda kupata masomo ya kiteknolojia, na vile vile hiyo masomo itawasaidia kupata kazi. Siku hizi zile kazi za kukaa chini kwa ofisi ziko chache ama zimeisha. Mahali tuko na kazi pumni mzima ni hapa katika mtandao. Sisi kama serikali tutafanya kazi na viongozi wenu wa bunge na ma MCA kuweka digital hub katika kila ward. Tutaleta makompyuta, tutafanya training ya vijana wetu na vile vile tutawaunganisha na kazi kwa kampuni za kiteknolojia. Vijana wetu watakuwa hapa Bungoma, hapa Kanduyi, na wanafanya kazi kwa makampuni kubwa kubwa huko Amerika, makampuni za Germany, makampuni za Singapore. Hiyo ndio mabadiliko ambayo tunataka kuleta nchi hii kupitia mtandao. Tulisema kwamba sisi mpango yetu ni kuanzia chini ikienda wapi? Chini ikienda wapi? Bottom, bottom. Kwa hivyo nataka tuanze na nyinyi hapa, vijana na wakina mama, wale wana mboga, mama mboga na vijana wetu, ili mpate vile mnaweza fanya biashara kupitia mtandao. Mumelilia maneno ya access points. Tuko na PS ICT hapa, atahakikisha kwamba tunaongeza access point ili ile radius ya wifi iwe ndefu kidogo, si ndio? Si ndio? Vijana, mmefurahi mpango ya Ruto? Mmefurahi mpango ya rais wetu? Wangapi wamefurahi mpango hii ya serikali ya Ruto? Tuone kwa mkono. Tuendelee nayo mbele. Mmekubali ni mpango mzuri kusaidia vijana kupata kazi na kusaidia wakina mama kufanya biashara. Wangapi wamekubali tuendelee kufanya kazi na serikali? Asanteni sana.
Tutarudi tena tukianzisha hiyo ma digital labs kwa ward. Mungu awabariki. Ni hayo tu kwa leo.